Hapa. Hapa, ndio. Bwana, tupo na captain wa mechi ya leo Singida Black Stars dhidi ya KMC. Wamefanikiwa kushinda magoli 2-0 na kwenda hatua ya fainali katika kombe la CECAFA. Dokta, mambo vipi?
Fresh fresh, hakuna shida, niko fresh.
Bwana, unajisikiaje kwanza kucheza mechi kama kapteni, lakini kuweza kuisaidia Singida kwenda katika fainali ya CECAFA?
Nasikia vizuri, nakuja hapa niunge kwa kikosi tucheze, nakuja kwa Singida tufanye kazi wote. Unaona, narudi kutoka national team, nakuja hapa tufanyie wote kazi, tuchukue kikombe inshallah.
Ndio.
Yeah.
Unawaahidi nini watu wa Singida? Singida mwaka jana wakati uko Yanga mlicheza nao fainali, haijawahi kuchukua kikombe. Kama itachukua kikombe itakuwa ni mara yao ya kwanza. Wewe kama mchezaji mzoefu, mchezaji mwandamizi, kitu gani ambacho unaweza kupromise kwa kusaidiana na wachezaji ambao umewakuta?
Mi nakuja hapa kuchukua vikombe, so mi naenda final. Si ndio? So mwenyewe mimi nataka Mukwala afunge na kwa national team, but mimi nataka nisaidie wote wawili because Okello haiko mdogo. Oh, kitu kwa namwambia anatoka. Sasa sitaki hizo kama aiende kama iko na grudges kwa roho. So nataka akuje awashe, namuita namuuliza, unataka Mukwala acheze penalty? Ananiambia anataka nicheze. Unaona? Mimi nawaita wawili na wasaidiana, nawaambia okay, huyu anataka kucheza penalty, muache acheze penalty. Si if anasema wewe unachukua penalty, hakuna shida, wewe chukua penalty because mimi nataka wewe ufunge, but mwenyewe anafunga penalty kama za chani, so muache acheze.
Ni kweli dirisha dogo utarejea ndani ya Young Africans? Kuna taarifa rumors zinasema kwamba utarejea tena dirisha dogo.
Sasa hii na focus kwa Singida, mimi sijui hizo rumors, na focus kwa Singida team.
Ndio.
Safi.
Kwa mbadala wako ambaye ameacha pale amekuja Balla Conte, unamuonaje? Kwa uchache tu eneo ambalo umeona.
Sijaona game. Yeah, sijaona game za Yanga. Mimi naona jana peke yake ya Yanga Day na naangalia Yanga Day peke yake. Zile za timu wanacheza kale wanacheza Rwanda sijaiona hiyo. Mimi niko na busy na mimi mwenyewe natafuta nisaidie wapi timu. So mimi sijaona hizo timu. So sijui anacheza nini, anachezaje na sijui.
Kwa uchache mwisho kabisa, kwa namna ambavyo Singida ilivyo, Simba amesajili wachezaji almost 14 sura mpya, Young Africans ameboresha baadhi ya wachezaji wapya. Unadhani ushindani wa ligi utakuwaje msimu huu?
Wewe wachezaji wote tuna focus kama Singida tuna focus to push hii team tufanye vizuri hii ligi ya season hii, tufanye vizuri tuone tunachukua kitu kwa hii ligi au tunachukua ligi au tunachukua CRDB Cup.
Oh.
Yeah.
All the best Doctor bwana, tukutakie na mafanikio mema ya kuchukua fainali.
Asante. But I'm going, they told me one.
Tano tumeshinda, sio kwa kubahatisha. Tumeshinda kulingana na ubora wa kikosi. Tumeona namna ambavyo timu imecheza kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho, tumedominate game kwa kiasi kikubwa. Licha ya kujitahidi kuzuia, kujitahidi kupaki basi, lakini moto ambao wamekutana nao KMC leo hii, wenyewe wanaenda kusimuliana kwa sababu maneno hayachezi, mpira unachezwa uwanjani. Tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamekuwa na game nzuri, wamecheza kwa kuiheshimisha Singida Black Stars, lakini kipekee kwa kuniheshimisha mimi. Kwa kambini wanaingia mitandaoni wanaona vitu vingi. Kwa walikuwa wananiambia Masanza, tulia, hii game tunaenda kuimaliza. Na niwaambie tu ndugu yangu, katika mechi zote ambazo tumecheza kwenye michuano ya CECAFA, hii ndio ilikuwa mechi nyepesi kuliko zote.
Kwa nini? Yaani umetumia kigezo gani kusema hivyo?
Haikuwa na ushindani wa kiwango sawa na kile ambacho tulitarajia. Ni mechi ambayo imekuwa nyepesi sana sana, yaani kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho.
Unajua kabisa nani anaenda kushinda hii mechi. Unajua kuna mechi unacheza itabiriki kwamba nani atashinda hii mechi. Lakini kwa mechi hii ya leo ambayo tumecheza tangu dakika ya pili tulikuwa tunajua kabisa hii mechi tunaenda kushinda.
Kwa nini?
Tumedominate mchezo na wachezaji walikuwa kwenye mood nzuri, waliweza kutawala mchezo na wameshinda. Chama ameingia kambani na goli la Chama ukiliangalia vizuri mtaenda kulipreview. Ni goli ambalo limetumia, ningekuwa na vipimo hapa ningewatajia, lakini kwa lugha ya kawaida maturity ya Chama imetusaidia kwenye goli la kwanza. Amepiga mpira akiwa anajua kabisa kama nitakosa atakayekutana nao ataingia nao wafunge. Ndicho kilichotokea yeye. Kwa hiyo goli la pili Andy Kofi Cyril ambaye amekuwa pia man of the match kwa mchezo huu. Goli la kiufundi kweli kweli, amekokota, amepunguza, ameenda kutia kamba. Na Andy Cyril, ndugu zangu, tena waandishi bora mnisaidie. Kwenye michuano hii ya CECAFA ndo mchezaji mwenye takwimu bora kuliko wachezaji wa timu zote.
Hapo.
Ana assist 3, ana kamba 2 na ni beki.
Right back.
Andy Cyril Kofi sio forward, sio midfielder hapo usema amecheza winga leo, ni full back ya kulia. Lakini anakokota kutoka nyuma, anawapunguza, anatoa assist, anatoa pasi nzuri, saa nyingine anapata nafasi anafunga kama leo. Ni mchezaji wa kiwango cha juu ambaye ameweza kutusaidia kufika hatua ya finali.
Goli la kwanza limefungwa pale na Chama, ulikuwa unakutazama pale juu, ulikuwa unafanya hivi, unamaanisha akili, ulikuwa unamwambia nini huyu Chukuchuku?
Ndo sifa kubwa ya Chama, akili yake ya kufunga, akili yake ya kuweza kuamua hii move unayoifanya iende kaleta matokeo gani, ndicho ambacho kilifaa tukamchukua Chama kumleta Singida Black Stars. Ameshayafanya sana haya akiwa Simba, ameshayafanya sana haya akiwa Yanga, sasa amekuja kuyafanya akiwa Singida Black Stars. Kwa hiyo akili ndio inayotumika kuhakikisha kwamba tunapata kile tunachokitaka, na hiyo ndio ubora wa Chama. Chama ni mchezaji mwenye utulivu wa hali ya juu anapokuwa na mpira eneo lolote lile, hasa maeneo ya hatari. Kwa hiyo ameonyesha ubora wake, ameonyesha kwa nini amesajiliwa Singida Black Stars, na ameonyesha hatukufanya maamuzi ya hovyo kumchukua kuja kumuongeza kwenye timu yetu.
Kombe linabaki.
Inshallah, kaka tushafika finali. Kwanza ile kombe sisi tulikuwa tulitamani, lenyewe ndio limetutamani. Sisi tunacheza michuano hii kila siku, lugha yetu ni kwamba tupo katika pre-season, tunatumia mashindano ya CECAFA kwa ajili ya kujiimarisha kuelekea kwenye mashindano mengine. Lakini tunasogea, na sio kwamba tunakutana na timu dhaifu dhaifu kama ya KMC, kama ya Chukuchuku. Hii ndio timu ambayo kidogo haijatupa ushindani mkali. Lakini ukiangalia mechi ya kwanza tumecheza na wale Ethiopian Coffee. Alafu sisi tumeenda kama na nini? Kuna timu kwenye michuano ya CHAN ilifika finali hivi hivi. Ilianza na sare.
Ivory Coast.
Madagascar.
Chan Madagascar.
Hii ambayo imefika finali kwenye CHAN ambayo imeshinda finali kombe.
Madagascar hiyo.
Morocco.
Morocco. Morocco mechi ya kwanza walitoa sare, si ndio? Watu wakaanza kusema wakaenda wakasogea hatimaye finali na wamechukua kombe. Mwendo ule ule. Bwana, kama nitakuwa nimekosea mtanisaidia kuedit. Nisionekane sifuatilii mambo.
Morocco alishinda
Mechi ya
Morocco alikuwa
mchezo
kwanza alishinda.
Madagascar.
wa kwanza.
Sasa mama mnaniacha naongopa.
Morocco alishinda lakini alifungwa mchezo mmoja.
Sisi tunakurudisha kwenye mstari utaki.
Basi mtanisaidia kurekebisha.
Morocco alishinda.
Lakini kimsingi tulianza na kutoa sare, watu wakafikiri labda hatuko vizuri, timu haiwezi kufanya maajabu na wale Ethiopian Coffee. Na mimi niliwaambia watu Ethiopian Coffee sio timu ya kuichukulia poa, ni timu nzuri, sisi tunaifahamu vizuri. Kwa ile sare ilituamsha, na hata Miguel Gamondi alirudi katika uwanja wa mazoezi akaenda kufanya marekebisho, na umeona tumefika sasa hivi hatua ya finali.
Bana
Jambo la kumshukuru Mungu.
Naona medali zinazidi kuongezeka.
Dede bana. Hicho ndio nataka kumalizia. Singida Black Stars sasa hivi kucheza finali sio habari tena. Singida Black Stars kuvaa medali sio story tena.
Jambo la kawaida.
Ni utamaduni.
Story sasa itaanza kwenye kuanza kuchukua mataji. Na panapo majaliwa taji la CECAFA hili litabaki nyumbani inshallah.
Bana tukushukuru.
Mtafanya paredi?
Bingwa mtetezi sikashatoka.
Paredi utafanya.
Mtafanya paredi?
Paredi la kutoka hapa mpaka Singida.
Ndio, kombe CECAFA.
Uhakika, uhakika. Inshallah tuombeane dua ndugu zangu, tulichukue tuende nao nyumbani Singida. Na wana Singida wanasubiri kwa hamu kweli kweli. Matawi yote ya Singida sasa hivi nilikuwa naona hapo wananitumia tumia picha wengine.
Kumbe mna matawi Singida.
Yeye subirini mje Singida mwaka huu. Mwaka huu mbona mambo yanaenda kuwa mazuri kuliko msimu yote. Yaani Singida sasa hivi sio uwanjani tu, mpaka nje ya uwanja tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunakuwa na support ya kutosha.
Bana asante sana.
Bana, asanteni sana.
Shukrani sana.